Alikuuliza kuwa anaruhusiwa kwenda kwenye kundi lingine lolote ile akijisikia kutoka, sema no. Kwa maana nitaka uweze kutufungulia hapa.
Au kumuelewa swali yake papa, acha nikudilie. Alisema hivi, anakubaliwa lebo ingine yeye msajili. Ndio kisa hivyo niuliza hiyo question.
Ndio.
Nilisema ku mambo pour la première fois que akijisikia kutoka yeye mwenyewe.
Ndio.
Eh? Akijisikia sema hapana baba, hapa mimi natafuta kutoka, tutakaa chini. Tunaviongea kulikuwa shida gani? No, no, mimi najisikia tu. Ele libre, eko na uhuru. Sasa sio kama ya kabeni ama tuma nini njoo mnaita tuma nini? Tuma nini ulisema lebo kalebo fulani nasema oh tunatafuta mbeba huyu. Hapana. Yeye mwenyewe kuna nani? Maana akitoka hapa kwangu atakuwa deja alishaivya.
Okay, poa.
Atakuwa ameshaivya deja na vibe ya kwake mwenyewe.
Turudi nyuma kidogo kwenye masuala ya uimbaji.
Oui.
Umesema kuwa anapiga staili zote na ametuonesha hapa staili yake pia na sauti yake tumesikia, japokuwa changamoto za sauti.
Oui. Yeah. Ndio.
Okay, poa. Swali liko hivi. Hapa kambini wengi tumesoma, lakini kujua lugha kuna ugumu ndani yake, kwa sababu tunasoma kwa sababu ya kulisha wazazi, sio kwa sababu ya kujua lugha.
Ndio.
Na huyu hapa lugha ambayo anaimba ni ngeni nyumbani kwetu. Hisi kama itamletea changamoto?
Haiwezi kumletea changamoto. Kwa nini nasema hivyo? Ava ya bamikandaka bakuwa na tafsiri hapa picha hapa Tanzania. Tulikuwa nafataka picha bila mkandara. Eske mimi nalanda bongo? Ah ah, tusiseme bongo mes chers amis.
Aulandake.
Hata bazazi bananielewa.
Aulandake Maana
Tulikuwa nafata picha bila mkandara wowote.
upo vizuri, maana hata Fally Ipupa lugha yake haikubaliki, haieleweki na kila mtu.
Yaani watu wanapenda ni melody.
Miziki Afrobeat na
Mnanielewa vizuri? Yaani miziki ina ikala je mbele ya jamii? Papa.
Mojawapo ya vitu ambavyo nimependa kwako kwanza ni kumweka huru na kusema ya kwamba atumie akaunti yake. Ni kitu ambacho nimependa, na pia nimependa kitu kingine, umesema kwamba katika kazi wewe na mapenzi waga umix.
Ndio.
Alafu ukiangalia hapa unafanya kazi na mtoto mzuri, maana mtoto amejieleza vizuri, japokuwa sijaona mwingine.
Nilikuwa na swali kwa mgeni wetu ambaye ametutembelea au ambaye anakwenda kutambulishwa. Ni kitu gani ambacho ulichovutiwa nacho kulingana na mziki ambao Prophet Dickson anaufanya? Prophet Dickson ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki kidogo wa kitofauti kulingana na usomi alionao. Sasa kwa upande wako wewe, hapa kwetu katika mji wetu huu wa kujidai, kuna wasanii wengi ambao pia wana majina kama ambayo alionao nani Prophet Dickson. Ni kitu gani ambacho ulichovutiwa nacho kutoka kwa Dickson hapo?
Kiliniatire sana kutoka kwake yeye. Kunyumba kule tunazoea kuimba muziki za Fally, gisi kaka alisema Fally anaimba ni français na Lingala.
Ndio.
So ni ile français ndio tunapenda sana. Dadju memema vile vile njo gisi Prof Dickson naye iko malgré iko fasi yenye kwenye yebu abako. Français na Lingala ni lugha mimi napendaka sana. Na niko na TikTok yangu hapa hivi, niko na TikTok yangu. Ukiangalia TikTok yangu muko machanson ya Kiswahili lakini ya français ni ya mingi sana. Ya napendaka kuimba français sana sana tu.
Okay. Labda kwa dada yetu, na mimi nilikuwa na swali kidogo kwa niaba yako. Kitu ambacho nitaka kujua kutoka kwako, unajua tumeongea sana lakini hatujapata story yoyote kuhusiana na mziki wako. Kitu ambacho ningependa kujua kutoka kwako, cha kwanza tujue kwamba Prophet Dickson ndo atakuwa ndo mtu wako wa kwanza kufanya naye kazi ya kimziki, na kazi ambazo utazifanya kwa Prophet Dickson zitakuwa ni za kwanza, ni kazi zako za kwanza kufanya, au tuseme huko before ushawahi kufanya kazi?
Kwa prof hapa ni mtu wa kwanza kufanya naye kazi. Prof ndio mtu wa kwanza mimi nafanya naye kazi.
Yeah.
Kunyumba sasa nilisema avant nilikuwa napenda kufanza muziki lakini bazazi walinizuia, bakaambia ke mtoto mwanamke akianza ya muziki maana vile anataka kuwa malaya. Maana vile anataka vuta bangi. Kufuatana vile vyote na nilikuwa na entourage ya familia yetu kwa nizunguka, haikukuwa nani kufanya mi kufanya muziki.
Okay.
Ikatuma naacha. Nilikuwa nishaanza na wengine wao wako Kongo kule.
Yeah. Kwa hiyo tu
Tulikuwa tusha composer chanson tunaicompose. Sasa siku ya kwenda ya enregistrer kwetu wakakatala.
yeah.
Ikabidi niache tu juu familia ishasema kasi bikanitoka mo esprit, bikanitoka vraiment mo akili.
Kwa hiyo tuseme kwamba familia hapa kwetu ambayo iko hapa nyumbani kwetu ndio imekubali kwamba ufanye mziki, lakini ya nyumbani kule bado ni wagumu.
Ehe. Ndio, sasa hatutatembelea tu vitu vya familia. Ukiangalia tu wanakomala na si. Kuko sasa zimwa familia wanakuwa bana unaikatala. Kwa sababu familia natumaka usifiki malengo. Ni familia inakupenda silikulea. Lakini Itaweza tuma wewe malengo yako usifikie.
Auhisi ukifika stage fulani ama ukifika sehemu fulani kama familia ya DRC inaweza ikawa inaleta shida kwenye mziki wako, kwa sababu umesema kwamba familia ambayo iko hapa nyumbani kwetu wao wamekubali, lakini ya DRC bado wameweka kipingamizi.
Kwanza mi peke ndaba convaincre. Ya, ndaba convaincre kufatana na benda fanza. Mi sasa ndio ndabapatia idée que sio kuwa msanii ndio kuwa malaya. Kuko wako wa malaya na wako wasanii. Ile kwa kitu mkielewe.
Wengi walisema
Kuko mtu mweko afuta bangi, fie. Iko afuta bangi na iko msanii. Mimi ndio nda convaincre sasa familia yangu naambia sio kukua msanii ndio kuwa malaya. Maana ulikutaniwa tu kwako malaya. Ndio sasa unapitia msanii. Ndio vile kaka.
Kuna kuaga na tamaa nyingi ambapo wanawake waga wanakutana nazo, haswa nyinyi wanawake wanasemaga kwamba mpo viumbe dhaifu sana. Utakuwa na maintain vipi haya mambo, tuseme kwamba tamaa pale ambapo unapokutana labda pengine na kijana huko mtaani anakupigia miluzi vile anataka kutupia nyavu. Utakuwa na maintain vitu aje kwanza? Ku maintain kazi na masuala ya mapenzi, ku maintain vitu viwili.
Ndio siwezi tia mapenzi na kazi.
Basi.
Siwezi. Lakini kwa mtu ndaweza penda kaka. Si ni kwa roho. Naweza kutana na mtu ananipenda, mimi nampenda. Lakini kazi ni kazi na mapenzi ni penzi. Sasa kazi. Ndamuexplique naye ndamwambia mshe mimi nilikuta muziki. So nikienda kumuziki uniache kwanza. Yeah. Na Prof naye namuelewesha yeye niko na mtu wangu. Ifo tuonane naye. Sasa ifo kwa hivi vitu vya leo tubibare nenda na mtu wangu vya vile.
Kabisa. Prophet Dickson, umesema kwamba the first umekutana naye mlikutana FB akawa amekutesti kwamba anahitaji kufanya kazi na wewe.
Lakini
Au kuchukua ule muda wa kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinakushawishi ama unachokipenda kwa sanaa ya hapa kwetu.
Mbo tu d'abord alishakwambia kama kila mtu ana vision yake, ana ndoto yake.
Basi.
Na kama uko na ndoto yako, kuna muda kuna mtu anaweza kufanya nini, kukawisha riziki yako, ndio sisi mnasemaka. Lakini hii yale tanki itafikia tu. Hata ikwepesha kwepesha hivi, lakini siku itafikia tu. Nimekutana naye FB gisi nani alivutiwa na style zangu na uimbaji wangu, sababu kukukubali wewe kwanza, ninakupenda vitu ambavyo unafanya katika kwa je peux dire ma faiblesse yako na mazuri yako. Juu ukishapenda mtu hata nafaa vibaya baba utampenda tu.
okay.
Hii ikale wazi kwa.
Tuseme msanii wetu yupo kwenye mikono ya Prophet Dickson ama yupo kwenye mikono ya management. Kwa yeyote yule ambaye atataka kufanya naye kazi ama kumhitaji kwenye kitu chochote, atamtafuta Prophet Dickson ama kuna watu wengine ambao atawatafuta
Atamtafuta Prophet Dickson. Atamtafuta Prophet. Hii naiweka wazi, mnanitafuta mimi. Hata nyinyi wa journaliste. Hauwezi kufanya naye contact bila kunitafuta. Mimi inabidi niambie bwana, leo naenda kumhoji msanii wako. Mimi ndio utajua sema msanii wangu yuko je. Saa zingine unaweza kuya kumhoji yako na ajiandaa kwenda studio itasumbua.
Wengi tunaamini kuwa ikitokea labda nafasi ya kutambulisha msanii, ina uwezekano labda kushakuwa nyimbo inbox.
Yeah.
Kwa niaba ya leo au kesho kazi zianze kupanda jijini YouTube.
au kesho.
Iwe ni muda wa vita. Nataka nifahamu vipi msanii wako ana ngoma ngapi sasa hivi inbox?
Inbox kuna nyimbo tatu.
Nyimbo tatu.
Yeah.
Anakaribia kuanza kuposti nyimbo zake lini?
Mbo ya kwanza kwa inabidi niweke wazi, taimba na mimi. Sitadanganya. Ya pili naimba na mimi. Lakini tutafanya hivi. Selugi si panga. Ya kwanza nachia kwanza mimi na yeye. Ya pili yake mwenyewe na nyingine mimi na yeye.
Hizo collaboration zitaingia kwenye account yako ama yake?
Oui, tout d'abord ambaye naimba na mie inaingia kwa ya kwangu. Ya kwake nenda kwake, TikTok zote zinaenda kwake, masema yake ma challenge.
Lakini pia tungependa kuweza kujua account names za huyu msanii wetu, yaani majina ya account zako.
Imezima.
Anaitwa Liz B. Donc queen wa Uingereza sana anaitwa Elizabeth. Si tunaijua hiyo lakini.
Liz B.
Elizabeth d'Angleterre.
Ya queen d'Angleterre ou soit la reine d'Angleterre s'appelle Elizabeth. Huyu sio asema ni jina yake ya kufuti, ndio jina yake. Sio kama wale malkia wengine watu ni malkia gani, si hatubajui jameni, tuende kitu na uhalisia.
Okay, poa. Umesema kuwa nyimbo ya kwanza inaingia kwenye akaunti yako, ya pili inaingia kwenye akaunti yako, ya tatu inaingia kwenye akaunti yake.
Yeah. Yeah.
Vipi, tunataka tufahamu, tunataka tujue uwezo wake na tusikie kwa uharaka, kwa sababu tukisema tuposti hizi interview siku ya leo, watu watahitaji wasikie uwezo wake.
Yeah.
Japokuwa ameonyesha uwezo mdogo, lakini tunataka tuone mzima kabisa kama inavyoeleweka.
Yeah. Ndio.
Wape watu date basi, waambie itakuwa siku fulani, mwezi fulani, mtarajie kitu fulani kutoka kwa dada yetu hapa ambaye ni mgeni.
Oui, mafans wangu wote ama ba telespectateur bote ba ma TV zote ambazo ziko hapa. Mie kama Prophet Dickson pamoja na msanii wangu mpya Naamua kuachia kazi après 2 semaines. Yeah.
Okay.
Après 2 semaines. Donc kisha wiki 2.
Labda
Inabidi nimeweke wazi. Sababu msijiulize mbona nishapita interview kazi hazijatoka, hapana. Inabidi atoe kazi ambayo inaonekana sura yake, sababu msiseme asema oh hiyo sauti si ya kwake. Inabidi mumuone mwenyewe asema huyu njoo huyu ambaye ana nani.
Kila msanii huaga na mikakati yake, tunafahamu hicho, na kila lebo huaga na mikakati yake.
Yeah. Oui.
Hivi msanii wako ni vitu gani ambavyo labda akivifanya itambidi atoke kwenye lebo?
Ambapo kabisa vitakutoa kwenye mudi.
Ambayo
Yaani akifanya tu tunasema huyu hapa anatakiwa atoke kwenye lebo.
kukosa discipline. Hilo ni kitu cha kwanza. Wakati unapofanya kazi ndugu yangu, hata kazi yenu ya nani ya mamedia mna discipline, au sio? Kama kwenye kazi hauna discipline ndugu yangu, hakuna mtu ambaye atakusupport.
Kuna swali pale.
Sitadanganya. Kia kwanza ambaki ni kwanza mimi kukosa discipline. Madhaifu wengine tutavumiliana ndugu yangu, sababu tuko binadamu. Naweza kumkosea na nivumilia, na naweza kunikosea na mvumilie.
Au sio?
Ndio.
Okay, kuna kitu ambacho nataka niulize uweke wazi kidogo.
Ndio.
Kufuatana na sanaa ya Prophet Dickson ni kwamba ni sio mtu wa mara nyingi kuposti kazi zake, labda mara kwa mara anaonekana.
Yeah.
Na pia inaonyesha picha kuwa kwa mafansi wako labda wanapunguza ile pressure ya kuweza kuamini katika hili.
Yeah. Ndio.
Labda namna gani ambayo unaweza ukaaminisha watu kwamba unaweza ukambeba msanii mwingine na angali wewe labda hauna pressure kubwa kwenye industry?
Ndugu yangu, katika maisha nasema ni game. Mnaelewa vizuri? Hivi tuviweke wazi, maisha ni game. Tusikale paka mambo ya muziki. Hii nimeweke wazi. Nimeweke kama unaona wengine wanashindwa, wasanii wengine wanafeli sababu wanatumia paka management bila kujihusisha na mambo ya kufanya kazi binafsi. Hii nimeweke wazi. Msanii mtu ambaye ujitupe na we muma association ma fulani ambayo itakusaidia we hata management yako usiwasumbue kule vile. Mimi niko kwa sante huyu anakuwa kufanya kazi. Unaelewa vizuri? Mimi takala mu system yangu, lakini huyu nasema kila mwisho wa mwezi ngoma yake mtaipata mtandaoni. Sio kama unanielewa. Mimi na mambo yangu katika game, kila mtu ana style zake za kufanya nini, za kutoka kwenye nini, kwenye career yake.
Okay.
Huyu yuko oui.
Labda kwa kumaliza, mimi nilitaka dada sister yetu aweze kuongea neno lolote na mashabiki zake.
Oui.
Kwa kumaliza.
Yeah.
En fait sina vya kuambia, nawapenda sana. Na ingine ya kuambia bani support tu. Ya bani support. Kuko mwa msanii mwangu wako ngo anaimba kase si tunakuya tena. Njo si. Tunakuya tena.
Okay, poa. Swali la mwisho kwa Prophet Dickson, nataka nifahamu kwa sababu tunafahamu mziki faida kubwa ni hela. Ndio tunafahamu na muziki tunafanya kwa sababu ya kutafuta hela. Hivi ni faida gani ambazo atazipata tofauti na hela dada yetu kwenye kazi ya muziki ama kwenye lebo ya Prophet Dickson?
Hivyo unaweza kupata hela bila kufanya kazi?
Hapa anawezekana.
Hiyo kwenye mkataba. Na wakati unapoingia mkataba, donc c'est-à-dire kuna kiasi chako deja kia.
Nimesema tofauti na hela.
Oui.
Faida zingine tofauti na hela.
Ah, merci. Faida nyingine kwanza inabidi kwanza aache jina lake, sababu kila mtu ni jina na jina ndio hela. Tusidanganyane. Kama unaona mtu akifariki banaandika jina yake na siku ambayo alizaliwa, yani jina ndio password ya mtu wote. Yani unasema jina ya mtu ndio étoile yake. Inabidi aache jina na aoneshe kipaji chake duniani, ndio faida ambayo ataipata tofauti na hela. Ni kuacha kwanza rekodi mwi dunia, kama na mimi hata vizazi ambavyo vitazaliwa zaliwa vitanitafuta vitanipata duniani kama nilikuwa mtu.
Okay, sawa. Katika swali la kumalizia kwa upande wa Eliza, ni tukiachana kwanza na talent ya mziki, ni kitu gani kingine ambacho watu hawajui kuhusu wewe?
Kuachana muziki kwanza wenye wanjo nipose question.
Yeah.
Kufatana kuachana kwa na muziki plutôt.
Ndio.
Gisi maisha yangu gisi iko.
Okay. Sawa.
Yaani kwa iko hata kumaanisha hivi Kiswahili ya Kongo.
Okay.
Yaani kuachana na hii kazi ya muziki. Je, uko na kazi gani nyingine ambayo ulikutania uko unafanya
Uko na kazi nyingine ambayo naweza,
Ah, okay.
masiku ya nyuma?
Merci beaucoup.
Eh.
Msiku ya nyuma, kunyumba nilikuwa na fa commerce ya kuchuruza mapapa ya ba garçon na ba fille na batoto.
Okay. Yeah.
Bien vu.
Merci.
ila mtamuelewa Kiswahili, nadhani wewe ushamuelewa sana. Ya des fois mtamposer question donc ça le complique, inamu complique.
Okay, poa blaza, tumependa kwa muda wako na tumesema asante kwa media nzima.
Asante sana. Merci.